Sisi kama clan ya Batere, chairman wa Abatere Organization Unity, tunamwapisha daktari. Tunataka kufufua mila zetu na tumeahidiana ya kwamba tutakuwa na cultural center ya kuwa tutakuwa na kutania hapo. Na pili, tulikuwa na kitu yetu ya zamani ambayo ilikuwa na kuelekeza katika jina la Kiluhya nomukasa. Tumeahidiana miezi 2 iwe imepatikana na tunaifanyia ile inafaa, ama tunaifanyia celebration, tambiko, alafu tunaendelea nayo. Itakuwa nasaidia pakubwa sababu vijana wetu wamepotokwa. Mila zetu wanataka wajue. Hasa sana hata mtu akikufa wajue mwanaume anazikwa mkono gani, mama anazikwa mkono gani. Hasa sana hata kaburi kuchimba ni wakina nani ambao wanafaa kuwa wanachimba. Nyingi sana ambayo tutakuwa naelekeza vijana wetu. Tunamwapisha Daktari David Halila kuwa spokesman wa Batere. Leo hii huyo ndio spokesman wetu katika kaunti yetu ya Kakamega. Na tunaamini ya kwamba tukihitaji chochote, tukimweka mbele, tutapata.
Nimepatiwa majukumu, watu wetu wanataka KMTC, mimi ndio nasimamia health. Nitaenda niongeleshe Mheshimiwa Barasa mwenye alimchagua ili atupatie mwelekeo. Na najua vile ameendeleza. Unaona hii hospitali ilikuwa imekwama wakati mmoja. Wakati aliingia ofisini, hospitali imeisha. Na tunaenda kuizindua hivi karibuni. Pia morgue, hii mortuary tunaizindua mwezi wa pili.
Nikiongoza Batere, kusema ukweli, wamelalamika, wamelia kwa sababu wameachwa. Ukiangalia upande wa employment, Abatere wamewachwa. Nataka kuchukua hii nafasi nishukuru sana sana Barasa. Tumekuwa na gavana mwingine miaka 10, hakuna Mtere alichukuliwa, lakini Gavana Barasa alipochukua usukani, amekumbuka mtoto wetu David Halila. Sasa ako kwa kaunti huko.
Kwa mara ya kwanza Batere wamepata kupata nafasi ambazo wanajivunia. Nafasi ya kwanza ni hii nafasi ya Chief Officer Medical Services. Kuna nafasi ambayo imepewa mwanarika kijana mwenzetu Charles Halila. Kuna kazi ambayo imepewa kijana ambaye anaitwa Joel Shikumo. Na kwa sababu ya hiyo, ninataka kusema namna hii kwa sababu ya niaba ya vijana ni kwamba uongozi hulindwa kama jinsi mali inavyolindwa.